Ambayo nimesimama ni kwa sababu ya kusema kile ambacho Baba anataka tukapate kusema. So asubuhi ya leo nataka tu kuzungumzia kuhusu mwamini, kile ambacho kinadhihirisha kwamba mwamini ni mwana wa Mungu. So kichwa cha ujumbe tunaandika kwamba mwamini ni mwana. Unaweza ukaongeza mwana wa Mungu. Mwamini ni mwana kwa maana mwana wa Mungu. Mwamini ni mwana, manake ni mwana wa Mungu. Na hii inakuwa ni uthibitisho kwa ndani ya Kristo. Ni uthibitisho kuwa ndani, yani ni uthibitisho wake ndani ya Kristo Yesu. Hapo sasa ndio wewe sasa muamini. Manake najua kwamba asubuhi ya leo ninanena na muamini. Sineni na yule asiyeamini, nanena na muamini ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu once unapompokea Yesu na unaamini, kwa sababu tunaamini kupitia maneno, kupitia kile ambacho tumeambiwa. Tunapokiamini ambacho leo hii sisi wakati hatukuwa tunamjua Yesu, tulihubiriwa na tukaamini, na kupitia hiyo kuamini tukafanyika kuwa wana wa Mungu kupitia imani. So tunao utambulisho au tunayo DNA ya Mungu, DNA ya Kristo ambayo inatufanya tunakamilika kuitwa kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hatuwezi kuitwa wana wa Mungu kama hatuna DNA ya Mungu. Tutakuwa kana kwamba sisi ni waathiriwa, na sisi si waathiriwa kwa Mungu. Bali once ambapo tumemwamini Kristo, kama vile wewe na mimi tulivyomwamini Kristo, tulifanyika kuwa wana katika ufalme, tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Na leo hii tuna uhakika, yani hatubabaishi, tunao uhakika ya kwamba sisi tumefanyika kuwa wana. Haleluya. Yani sisi ni wana katika ufalme, hatubahatishi au hatujilazimishi, lakini hiyo ndiyo nafasi yetu, au hapo ndipo mahala petu. Mahala petu ni pale ambapo tumezaliwa na Baba. Hapo ndipo nyumbani kwetu. Na ndiposa tunayo sababu ya kujivunia ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tuko wana katika ufalme. Na hicho pekee kinatupa nguvu na kinatupa uhakika ya kwamba sisi ni wana. Na tunafurahi kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Na tunafurahi kwa sababu tumefanyika wana. Na tunafurahi kwamba hatutakosa kukaa katika ufalme siku zote, maana tunaye mfalme ambaye ni baba yetu. Tumekuwa tukiishi katika hofu ya kwamba tutaitwaje wana, tunabahatisha, tutarithi aje au tutarithi aje na baba yetu, kwa sababu ya mambo ambayo tuliambiwa katika enzi ambazo tulimpokea Yesu, ambapo tulikuwa tunaambiwa kwamba tunaweza tukapoteza wokovu au tunaweza tukapoteza, yani baba anaweza akatuacha. So tulikuwa tumekaa siku zote tukijua kwamba baba anaweza akatuacha. Lakini katika ufahamu na kusoma neno na kufundishwa zaidi, tumekuja tukagundua ya kwamba hatuwezi tukapoteza au hatuwezi tukatoka katika ufalme, ya kwamba baba yetu ni mwaminifu kwetu, hawezi akatuacha. Licha ya kuwa nini kitokee katika maisha, anabaki kuwa upande wetu kwa sababu ni baba yetu. Baba hawezi akamkana mwanawe. Na kama baba wa kawaida katika maisha yetu ya kawaida, mwanao anaweza kuwa mpotovu, mwanao anaweza kukosa kufanya kile ambacho Mzazi au baba anataka kukifanya, lakini hakiwezi kikafanya kwamba akakataa kwamba huyu si mwanake, manake DNA yake inasoma huyo ni mwana wake, apende asipende. So kama sisi wazazi ambao tumezaa wana wetu na hatuwezi tukawakana, hata kama ni jambazi, huwezi ukamkana mwanao, anabaki kuwa mwanao, manake ako na DNA yako. That's why akikufa au amepatikana mahali huwa wanapima DNA. DNA inadhihirisha kwamba huyu mtu alikuwa mahali fulani au huyu alikuwa mtoto wa huyu. Hiyo DNA ndiyo ambayo tunayo katika Kristo. Haleluya. Licha kuwa kuna mambo mengi yanaweza yakatokea katika hii safari ambayo tunaye Yesu, haiwezi kamfanya baba yetu akakosa kujua ya kwamba au akakosa kufahamu ya kwamba sisi ni wanawake. Unabaki kuwa mwana katika ufalme wa Baba. Yesu hawezi akakuacha, manake amekufanya mwana, wewe ni mrithi. So akikuacha, mfano amekuacha, nani anarithi? Na lazima tukue na mrithi. So tunayo sababu ya kujivunia na kusema kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tuna hakika, tunao uhakika ya kwamba tu katika ufalme na tumeridhishwa na baba yetu, na baba yetu ni Kristo Yesu ambaye wakati wote hawezi akatuacha kamwe. So tunayo sababu ya kujivunia kwamba tu katika ufalme na sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Tunapata kwamba sisi tu wana si kwa maneno, yani sisi ni wana si kwa maneno, bali hiyo ndiyo asili yetu kabisa. Asili yetu kabisa ni kwamba sisi ni wana wake, yani sisi ni watoto wake. Hiyo ndiyo asili yetu kwa Baba. Na kama asili yangu kwa Baba mimi ni mwana au mimi ni mtoto wake, kwa nini nikuwe na hofu au kwa nini nikuwe na wasiwasi? Ukishajitambua, huna sababu ya kuwa na wasiwasi wowote. Ukishajitambua wewe ni nani. Na tunajitambuaje? Tunajitambua kupitia kufundishwa. Huwezi ukajua kitu kiko sawa pasipo kufundishwa. Kupitia mafunzo, hapo ndipo unajitambua. Aidha, kupitia mafundisho mazuri unajitambua wewe ni nani, na pia ukifundishwa mafundisho ambayo ni mapotovu, pia utabaki kuwa hivyo hivyo tu, bado utaamini hivyo na utabaki kuwa hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya mafundisho ambayo ni mema, yanakufanya unakuwa na uhakika ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu au wewe ni mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo asili yako. Haleluya. Wacha tusome kitabu cha Yohana, First John. First John chapter 3. Chapter 3 verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Sema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sema, kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
2.
Mstari wa pili anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Amen. Anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni pendo la aina gani ambalo Baba ametupa ili tuitwe wana wa Mungu? Pendo la aina gani? Ni kupitia tu pendo la Kristo.
Na ni pendo la aina gani hili ambalo Baba alitupa ili akaweze kutufanya mimi na wewe kuwa wana wake. Hili ni pendo ambalo si la kawaida. Haleluya. Hili ni pendo ambalo limezidi, kwa sababu Baba angeangalia au Baba angetazama matendo yetu, au angeangalia kule ambako tumetokea, au Baba angeangalia umetokea katika familia gani, au umetokea wapi, au historia yako. Baba kama angeangalia vitu kama hizo, hakika hata angetufanya kuwa wana. Lakini hili pendo, ya kwamba pendo la Kristo, pendo ambalo halihesabu chochote, pendo ambalo limezidi maovu yote, hilo ndilo pendo Baba aliwasilisha kwetu. Hilo pendo ambalo limezidi, hilo ndilo alilidhihirisha kwetu. Leo hii tunaitwa wana wake. Hatukustahili, hatukuwa wema, lakini kwa sababu ya pendo la Kristo kwetu sisi, pendo ambalo liko juu zaidi, ambalo pendo si la kawaida, alikuwa la kawaida. Manake tukiangalia kama pendo letu sisi wanadamu, pendo letu ni kwa muda, lakini la Baba linazidi. Pendo la mwanadamu si pendo ambalo limekamilika, kwa sababu sisi kama wanadamu tunapoona maovu au tunapoangalia, huenda tunaangalia kwamba mfano unataka uwe rafiki yangu, nitakuonyesha kwamba nakupenda, na itadhihirisha kwamba huo upendo si kwamba unanipenda kwa sababu ya wacha nazungumzia pendo letu sisi wanadamu. That's why leo hii unaweza ukawa na rafiki leo na kesho rafiki akakutoka. Hiyo pendo ile letu sasa la wanadamu si kama hili la Mungu. Mungu hawezi akakutoka. Mungu hata kutoka kwa sababu haangalii madhaifu yako, haangalii changamoto zako. Yeye anabaki kusimama na hilo pendo. Anatazama kizuri. Yeye anaona kitu kizuri. Lakini sisi wanadamu, nitakupenda, ninaweza nikakupenda hata miaka 10. Ninaweza nikaenda zaidi. Lakini siku moja hilo pendo likatoweka. Hilo ni pendo letu sisi wanadamu. Tutapendana kwa sababu umenifanyia kitu kizuri. Nitakupenda kwa sababu tunashirikiana. Nitakupenda kwa sababu muda mwingi nikikuhitaji unapatikana. Nitakupenda. Nitaanza kudhihirisha kwamba nakupenda, hata nitakwambia nakupenda. Lakini kitu kidogo kikatokea ambacho hakijapendeza moyo wangu, utaona hilo pendo likiwa linadidimia. Lakini tunapojifundisha pendo la Kristo ambalo alilitoa ni kwa sababu yetu sisi ambao tulikuwa wakosefu, Baba akaachilia pendo lake kwetu sisi wakati tuliamini ya kwamba sisi ni wanawake, na Baba akafanya ushirikiano na sisi. Baba akafanya ushirikiano na waamini, na si kwamba waamini siku zote wanafanya jinsi vile Baba anataka. Haleluya. Hatufanyi kila wakati kile Baba anataka. Muda mwingi utapata mwamini ametoka katika line kidogo, lakini Baba kwa sababu ya pendo lake anazidi kumshikilia, nazidi kumwambia mwanangu, licha kuwa haujafanya sawa, lakini wacha tuendelee kusonga. Baba anazidi kukufundisha, anazidi kukuonyesha kwamba udhamana wako, ya kwamba wewe ni mtu bora, na Baba anakudhihirishia kwamba hawezi akakuacha, maanake wewe ni mwanake wa pekee. Haleluya. Unapokuwa mwamini, unakuwa wewe ni mwana wa pekee wa Mungu. Mimi nikiwa mwamini, mimi ni mwana wa pekee kwa baba yangu ambaye ni Mungu. Wewe kwa sababu ni mwamini pia, wewe ni mwana wa pekee kwa baba yako. So kila mtu anajivunia kuwa mimi ni mwana wa pekee wa baba yangu na mimi ndiye mrithi wa baba yangu. Haleluya.
So tunafurahia kwamba Baba alikuja kwetu na akatufanya wana, na tumebarikiwa kuwa wana katika ufalme, na tumebarikiwa kuwa wana wa Mungu. Hatuishi katika hofu, hatuishi katika wasiwasi, kwa sababu tunajua sisi ni wana. Hata kama mtu ataona kwamba wewe si mwana, au anakuangalia anaona wewe hujakamilika kuitwa mwana wa Mungu, lakini kwa sababu wewe una uhakika na kile ambacho unacho, na kile ambacho umefundishwa, na kile ambacho Baba amesema na moyo wako, unao uhakika. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea kujifundisha vizuri. Tunaendelea kuwa wanafunzi na tutakuwa walimu wazuri. Haleluya. Haleluya. Namwambia Bwana anisaidie sana niendelee kuwa mwanafunzi mzuri na niendelee kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu nikiwa mwanafunzi bado nitajifundisha, najifundisha na pia mimi ninakuwa mwalimu. Haleluya. Tusiwe tu wale watu ambao tunakuwa wanafunzi. Tunakuwa tu wanafunzi wa kuweza kufundishwa, lakini hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tukafundishana. Haleluya. Manake mwanafunzi anafundishwa, anaketi chini anafundishwa. Wakati anafundishwa, mzazi akitaka kujua kwamba mwanangu anakuwa vizuri, kile ambacho mama au baba amefundisha mwanawe, wakati anaona mwanawe ametoka na pia amefundisha mwingine, hata kama hatafundisha jinsi vile wewe ulimfundisha, lakini hiyo njia ambayo anatumia ni ile njia ile ile, mzazi anajivunia, anaona kwamba at least mwanangu anakuwa au wana wangu anakuwa. Haleluya. So sisi bado sisi ni wanafunzi. Huenda tunaweza tukakosa kuleta jinsi vile wewe unataka, lakini sasa kwetu sisi, kwa sababu bado tunajifundisha, tunafundisha kutoka kiwango tukisonga tukisonga tukisonga. Haleluya. So mimi ni mwanafunzi. Unapata mambo kama Kigiriki mimi sijui sana, lakini nimekwambia kwamba mimi ni mwanafunzi na ninakuja na ninakuja na nitakuwa bora zaidi. Haleluya. Wacha hili neno mwana katika Kigiriki ni neno ambalo linasomeka kwamba house, house. Wacha ni spelling yake HOUIS, au nitumie ile ya shuleni. Najua huko shuleni wanasema H for hat, alafu wanasema O for what, alafu A for umbrella, alafu anakuja E for ink, alafu anakuja S for hiyo ni ya shuleni. Hiyo sasa ndio inatumika leo hii shuleni. Lakini unajua sisi enzi zetu kwa tunasema U for umbrella, yani hiyo U. Tulikuwa tunatumia hiyo U ndio umbrella, hiyo U. Unaona? Lakini leo hii hata kwangu huko nyumbani nikajaribu kusema hapo, nikijaribu kuambia mtoto wakati namsaidia kwamba H, anakwambia hapana, hujasema sawa. Hawasemi hivyo, rudia, sema vizuri. So inabidi useme ha. Ha. So anapata kwamba hiyo ni H. Lakini sasa sisi tulikuwa tunajua H. Tunajua H. So tunakuwa na wakati mgumu sana wakati tunawasaidia saa zingine kule nyumbani homework, kwa sababu vitu vilibadilika. Vitu haviendi venye sisi tulikuwa tunaenda. So tuko na kazi ngumu. Inabidi pia tukue wanafunzi. So tunaona bado tuko na watoto pia wanafanya, sisi tunakuwa tunajifundisha pia. Wanatufundisha wadogo, lakini bado tena wanatufundisha. Wanataka tuseme jinsi vile hao wanafundishwa. So pia utamke hivyo. So hiyo neno inamaanisha mwana, na hiyo neno inakuwa inakujanga ikiwa imeshikana kwamba house teknon. Hizo ni majina mawili yanaenda kwa pamoja. Nimesema kwamba mimi ni mwanafunzi na nashukuru kwa sababu nataka kukua. Nitakuwa mwanafunzi, nitakuwa mwalimu bora au nitakuwa mwanafunzi bora. So hilo neno house linamaanisha Kwamba ni mwana, ni neno ambalo linasimamia mwana. Alafu nimesema ni haya maneno yanaenda akiwa mawili, ya kwamba tunalo neno teknon. Nataka ni spell hiyo au iko sawa? Nimepronounce tu sawa. Naweza nikaspell ya kwamba ni T, T for tiger, A for egg, K for kite, N for net, O for orange, N for net. Teknon, hiyo inamaanisha mtoto. Hiyo maana yake ni mtoto. Mtoto ni mzao. Nimewaambia hiyo Kigiriki tunakuja, tutakuwa bora zaidi. Au aje Sister Rebecca, najua tutakuja vizuri. Sisi ni wanafunzi wazuri. Tunaye baba yetu anafundisha vizuri, tunaye wachungaji hapa wanatufundisha vizuri, na naamini ya kwamba sote tutakuwa best. Tutakuwa best kabisa. Tutakuwa tuna flow. Kwa sababu unaona siku hizi tuna flow katika kuongea katika roho, tuna flow. Lakini tukiwa tunafundishwa mwanzo,
Kila mtu anza akiwa bora.
tunaambiwa kwamba hakuna yule anaanza akiwa bora. So katika hiyo kwenda enda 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 mpaka inabidi unakuwa bora. Haleluya. So bado unaona natiwa moyo kwamba hakuna mwenye anaanza akiwa bora. Unaendelea kujifundisha, unaendelea kujifundisha, alafu unakuja unakuwa mtu bora. Haleluya. Hata katika hii maswala ni hivyo hivyo tu. So naamini ya kwamba bado tuko ndani na bado tunaendelea. Amina, amina.
Amen.
So tukiangalia neno kama mwana au mtoto, neno mtoto si mwana, neno mtoto, mtoto ni mzao. Mfano, mtoto ni mzao wa mtu. Au mtoto, jina mtoto ni mbegu, mbegu. Mtoto ni mbegu. That's why unaona wale ambao tuko na watoto tunajua kwamba hizi ni mbegu zetu. Hii ni mbegu yangu. Ninayo mbegu, at least ninayo kitu cha kuendelesha. So tunapata mtoto ni mzao. Mzao wa mtu. Haleluya. Mtoto unapata kwamba mtoto anatokana haswa na mzazi. Mtoto anatokana haswa na mzazi. Na sio tunapozungumzia mtoto, hatuzungumzii mtoto wa kuasili. Mtoto ambaye ameasiliwa. Huyo ni mtoto wako kabisa. Mtoto wa kuasili, licha kuwa utasema ni wako, lakini anabaki kuwa si mtoto wako. Haleluya. Mtoto wako
Kulingana na DNA.
kulingana na DNA. Okay, unaweza ukaasili mtoto na ukampa haki zote za kuwa huyo ni mtoto wako, haki zote. Lakini
Kama kusema watu wote duniani ni mali ya Mungu, lakini sio wote watakuwa na DNA ya Mungu. Mungu akiangalia watu wote ni watu wake. Unaona?
Okwasili.
Adopt.
Umeelewa?
Adopt.
Kuasili ni kuadapt. Aina venye nyinyi wasomi wazuri. Wewe. Na nafikiria ni kizungu sana. Hii Kiswahili, Kiswahili hao wanaelewa sana Kiingereza.
Kiswahili iko juu sana.
Hii Kiingereza nayo, ukielewa sana Kiswahili na kupita. So kuasili ni watoto wenye mfano kuasili ni kukua adapted. Una adapt. Unapata familia mingi unapata hawapati mtoto, so wanaenda kule children's home au pale hospitalini wana adapt mtoto. So huyo mtoto wanamuita kwa majina yao, wanamfanya kuwa wao, lakini hana DNA yao. Haleluya. So unapata mfano uliathiri mtoto wa mtu, ukamtunza vizuri kabisa, ukakuwa na uhakika, ukampa mali yako yote, lakini wengine mwisho wa siku unapata mzazi alianza kutafuta tafuta, akatafuta akatafuta, akapata mtoto wake alichukuliwa na dosi fulani, kaenda kusema kwamba nataka mwanangu, huyu ni mtoto wangu. Mwenye ameathiri mtoto akijaribu kusema ni wake, mzazi anasema kwamba twende tufanye DNA, itaonyesha mtoto ni wa nani.
So mtoto wa kuasili si mtoto wako. Huyo sisi ni watoto ambao si wa kuasiliwa. Sisi ni watoto ambao tuko na DNA ya baba wetu ambaye ni Kristo. Haleluya. Huyu mtoto ambaye sitazungumzia hapa ni mtoto ambaye ako na DNA ya Mungu. Amezaliwa kwa asili, si wa kuasiliwa. Huyu mtoto ambaye mtoto huyu ni mimi na wewe leo hii. Hatujaasiliwa na baba yetu. Hatujaasiliwa kabisa. Sisi tumezaliwa na baba yetu. So sisi ni mbegu yake. Mbegu ya Mungu. Mbegu ya baba wetu ambaye ni Kristo. Hatujaasiliwa. So tunao uhakika ya kwamba DNA yetu inasoma baba yetu. Hatutaki watoto wa kuasiliwa. Haleluya. Baba hataki watoto wa kuasiliwa. Anataka watoto ambao wako na DNA yake. Na hiyo tu ndio baba yetu anaweza akajivunia zaidi zaidi. Jinsi tu vile ulivyo hivyo, baba anajivunia akiwa na wewe. Jinsi tu vile unavyoona, wakati mwingine unakaa unachoka, unasema kwamba babangu yuko wapi ambaye huyu ni Yesu. Mbona nimemuita sana? Mbona sijaona katika haya mazingira? Mbona hajakuja? Mbona hajatenda? Imagine anajivunia tu na wewe na anajua kwamba wewe ni mwanangu. Anakutazama, anasema mwanangu, usiwe na hofu, mimi niko na wewe. Kama hivi vyote ni vyangu, mbona unakuwa na wasiwasi? Mbona unajisumbua? Haleluya. So tunayo furaha kwa sababu